Na tuelekee katika kaunti ya Kisii ambako juhudi za kupiga vita tohara kwa mtoto wa kike katika jamii ya Wakisii sasa inakumbwa na changamoto chungu nzima. Inadaiwa kuwa baadhi ya wahudumu wa afya katika sehemu hizo wamekuwa wakiwapasha tohara wasichana kwa njia za siri. Mwenyekiti wa bodi ya kushughulikia masuala ya ukeketaji Bi Linah Jebii Kilimo aliwaonya vikali wahudumu wa afya sehemu hiyo. Ripota wetu Fred Moturi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa muda mrefu sasa, mwezi wa Disemba umekuwa si mwezi wa furaha kwa wasichana wenye umri mdogo katika kaunti za Nyamira na Kisii. Ukeketaji wa lazima ni mwingi tu. Wasichana hawa 90 walijitokeza hapa pamoja na wazazi wao katika kampeni ya kupinga ukeketaji na wakapewa elimu mbadala. Hata hivyo, yapo madai kuwa wahudumu wa afya wachangia kuendeleza ukeketaji.
It is quite unfortunate in the Kisii community, and I pray that the Medical Practitioners Board will be able to check into this. The fact that the medical personnel in the larger Kisii community are the ones who are hired at night to go and perform FGM.
Shirika la kutetea haki za watoto Heart for Change liliibua madai hayo, huku mtetezi wa siku nyingi wa wasichana Jebii Kilimo alitoa tahadhari za kiafya kuhusu ukeketaji.
They are subjected to pain. There are so many consequences. In fact, that tip which they say they just touch is supplied by more than 8,000 nerves, blood nerves. And so there's a lot of bleeding. And the fact that they are doing at night, they are doing because they know that it is prohibited.
Takwimu zaonyesha kuwa asilimia 96 ya wasichana hukeketwa katika eneo hili, huku eneo la Kisii likiorodheshwa kuwa nambari 3 nchini.
This is bad. They are breaking the law. They are breaking the same oath that they took. Mind you, they normally swear with their right hand. Surely, medical staff, live to your conscience. What does your conscience tell you? Don't be driven by money. Understand you're paid 5,000. Find another way of earning that 5,000. Because then if you stop, FGM will end in Kisii.
Naye Bi Elizabeth Ongwae, mkewe gavana wa Kisii, alisema kuwa kadri ulimwengu unavyopitia mabadiliko, wazazi wanapaswa kujadiliana kwa pamoja ili kukomesha tatizo hili.
Unfortunately, yes, in Kisii, this is all is done in the night and it's done secretly. And they have recruited, unfortunately, what are they called? Medical staff.